Simba tayari wamekwisha kutua Tunisia. Kubwa zaidi ni kuelekea michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wataenda kukipiga dhidi ya CS Sfaxien. Tunafahamu ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba, huu ni mchezo wao wa nne katika kundi lao hadi hivi sasa, ambapo Simba hadi sasa ina alama 6 ikiwa imeshinda michezo miwili lakini ikiwa imepoteza mchezo mmoja, na kibarua kinachofuata ni dhidi ya CS Sfaxien ambaye ukitazama kwenye kundi ni kama kibonde kwenye timu hadi sasa hana alama yoyote, lakini unatarajiwa kwenda kuwa mchezo mgumu kwa sababu CS Sfaxien atakuwa anazihitaji kwa udi na uvumba alama tatu muhimu. Lakini afisa habari wa Simba Ahmed Ally amefunguka na kuweka wazi kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa mengi zaidi, watu wakijiuliza itakuwaje mara baada ya vurugu ambazo zilifanywa na CS Sfaxien na kuwachukua pia mashabiki wa Simba na kusababisha taharuki katika uwanja wa Mkapa. Nini hasa kitatokea wakifika kule? Lakini Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kila kitu kipo sawa, mapokezi yamekuwa ni mazuri, zile figisu ambazo huenda watu wengi walitarajia zitaenda kufanyika hazijafanyika, na nikukumbushe tu kwamba mechi hii itachezwa bila marafiki na kwa sababu kubwa ni zile vurugu ambazo zilifanyika Tanzania, lakini pia dhidi ya CS Constantine ambazo walifanya CS Sfaxien, na taarifa ndo hivyo kwamba kila kitu kiko sawa na wao waliweza kufungiwa na CAF na kupewa adhabu ya kutokucheza na mashabiki, lakini kuna pesa pia zikawatoka, na hivyo Simba wao wameweka wazi kwamba wako salama, mapokezi yamekuwa mazuri, hawajakutana na changamoto yoyote. Hivyo kinachosubiriwa ni wao kushuka dimbani siku ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien ambao ukitazama kwa kiasi kikubwa mwendelezo wao hata kwenye ligi yao hawako vizuri, michezo mitano wakipoteza yote, lakini kwa upande wa Simba michezo mitano mfululizo wameweza kushinda. Tuambie maoni yako kuelekea mbungi hii, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.